Nyumba hii inaitwa The Johnny Rawson House, ipo New York, United States. Hakuna anayejua ni nani aliijenga nyumba hii. Hakuna mtu yoyote aliwahi kuonekana akiishi humu. Usiku huwa kinaonekana chumba kimoja kinawaka mwanga, na katika nyumba hii inasadikika inaishi midoli na inaonekana nyakati za usiku pekee. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kuendelea kupata fakti na habari mbalimbali kama hizi. Fuatilia kupitia akaunti yangu ya YouTube inayoitwa Zaleo TV kwa wa kwanza kupata makala na kunufaika na ujuzi, bila kusahau uvumbuzi wa vitu mbalimbali ambavyo ulikuwa uvifahamu. Ni kwa miaka mingi sasa nyumba hii inayopatikana karibu na kituo cha treni katika mtaa wa 9A New Hamburg, United States ama New York, United States, imekuwa ikionyesha kuna viumbe wa ajabu wanaishi katika nyumba hiyo. Inaelezwa kuwa wamekuwa wakionekana midori ama mannequins wakiishi humu nyakati za usiku tu. Mannequins ni ile midori inayowekwa nje ya maduka ya nguo, inavalishwa nguo kwa ajili ya kuonyesha wateja ama kuvutia bidhaa husika. Just imagine, midoli hiyo ni midoli ambayo inapatikana katika nyumba hiyo na inaonekana inafanya movement mbalimbali, na hakuna anayejua ni nani alijenga nyumba hii. Hakuna mtu yoyote aliyewahi kuonekana akiishi humu. Hakuna anayejua midoli hii inaashiria nini kuonekana humo nyakati za usiku. Majirani pia washe kuzungumza, wanasema kuwa nyakati za usiku huona chumba kimoja kimewasha taa ya rangi, huku kukiwa na pilikapilika za huku na kule, ambazo pilika hizo zinafanywa na midori hii, midori ya ajabu na midori ya kipekee, midori ambayo inafanya movement. Kinachojulikana kuwa nyumba hii ilikutwa imejengwa mwaka 1845 na ilikuwa ni nyumba ya kwanza kabisa katika mtaa huu. Hata jina la Rawson halijulikani ni nani aliipa nyumba hii, lakini ilipojaribu kufuatiliwa katika mtaa huo ilionekana kuna makaburi kadhaa mtaani hapo ambao walizikwa humo watu wengi wenye jina la Rawson. Walipofuatilia hakuna alionekana kuwa ni muhusika wa nyumba hii, na hatimaye ikabaki kuwa nyumba dilema, ama ikabaki kuwa ni nyumba ambayo haina muhusika. Kuna matukio mawili ya kushangaza yaliyowahi kutokea miaka ya nyuma. Mmoja ni tukio la mwaka 1871 ambapo kuna treni lilipata ajali hatua 200 tu kutoka katika nyumba hii. Watu 22 waliweza kufariki hapo hapo, na ilikuwa ndo kwanza inaondoka hapo kizuoni. Just imagine, ni ajabu la kipekee. Hakuna beria ama kikwazo chochote kile ambacho kilifanya treni hilo lidondoke. Hatimaye treni likapata ajali, watu 22 walipoteza maisha. Tukio la pili ni la Mei 3 mwaka 1877 ambapo kuna moto mkubwa sana ulizuka na kuunguza nyumba nyingi katika mtaa huu. Nyumba nyingi karibia zote ziliweza kuungua, lakini nyumba hii haikuguswa kabisa na moto huo. Haikuwa inafanyiwa usafi, lakini mazingira yake ni mazuri. Unaweza ukalia chakula hata chooni. Mazingira hayo yanatunzwa kama kuna watu wanaishi. Kuna bustani nzuri pia. Unaweza ukafananisha sijui na bustani gani kwa duniani. Ni bustani ya kipekee, bustani inayotunzwa vilivyo. Lakini Disemba 11 ya mwaka 2002, serikali ya mtaa huo iliuza nyumba hii kwa dolari za Kimarekani dola 164,000 na shilingi 500. Ukizungumzia mapesa yote hayo kwa pesa ya kibongo ni pesa nyingi. Kama kwa sasa hivi dola moja ni shilingi 2300 point something. Na ukija ukiconvert kutoka dola 164,500 ukileta kwa pesa zetu unapata ni madafu ya kutosha. Kama ni msanii Dudu Baya au Dully Sykes anaweza akala pesa hizo pasipo kufanya kazi yake ya mziki miaka yote. Jamaa akairudisha akitaka kurudishiwa pesa zake. Nyumba hiyo iliweza kubaki hivyo hivyo na pesa yake haikuweza kurudishwa. Na kipindi hicho anachotaka arudishiwe pesa zake hakuwa hata amehamia humo. Haijulikani alikutwa na nini mpaka akataka kuiuza. Baada ya kukataliwa kurudishiwa pesa yake, ilipofika Oktoba 9 ya mwaka 2015, baada ya serikali ya mtaa huo kukataa kumrudishia pesa yake, ilipofika Oktoba 9 ya mwaka 2015, jamaa akaonekana anatangaza bei na yeye ili aweze kuiuza. Aliuza bei ya dola za Kimarekani 250,000. Kuna jamaa aliinunua, lakini siku chache tu na yeye akaanza kutangaza kuiuza. Hakuwa hata amehamia, pamoja na kuinunua mtonyo wote wa dolari za Kimarekani 250,000. Kutoka hapo haijawahi kununuliwa tena hadi leo. Hakuna anayejua ukweli wowote kuhusiana na nyumba hii. Mimi naweza nikaiita ni Magic House ama ni nyumba yenye maajabu. Mpaka leo hii nyumba hiyo haijaweza kuuzika. Mpaka leo hii nyumba hiyo iko mtaa wa 9A New Hamburg, New York, United States. Haijaweza kuuzika, haijaweza kuuzwa. Kama una mtonyo unaona jiamini uko vizuri, unaweza ukaenda kununua na kuilipia. Ni hayo tu ambayo leo nimeweza kuletea moja kwa moja katika The Fact ya Zaleo TV. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena. Na langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey, Mr Fact. Kila siku nitakuletea fact, nitakujuza usichokijua. Ukitamani kukijua, nidondoshee comment chini ya video hii, nitakujuza na kukuletea makala mbalimbali, bila kusahau simulizi ya kitu chochote kile ambacho utahitaji kufahamu. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Na kutakia siku njema.